Now, movement is very important, and you do want to be comfortable when you are moving from point A to B. Hence, the launch of electric tuk-tuks in Diani has been lauded by tourism stakeholders as they continue to promote a clean and silent environment for tourism. Noisy engine tuk-tuks have been a thorn in the flesh for many tourists residing along the roadside hotels due to its noise, but the electric tuk-tuks are a big boost to the sector. The electric tuk-tuks are said to be cost-effective due to its rechargeable nature compared to the engine-powered that are noisy and not pocket-friendly as a result of high fuel consumption. The benefits of using electric tuk-tuks for transportation include lower operating costs, reduced carbon footprint, improved air quality, and quieter and smoother rides.
The reason why tunafanya hivi is that Diani is a tourist destination, and we know we have issues with conserving our environment, issues with the climate, and therefore we are today launching three-wheeler that is very efficient.
Sisi tumekubali kuwaunga mkono hawa watumizi wa hizi tuktuk kwa sababu pale nyuma tumekuwa na mahoteli yakileta malalamiko ya kwamba hizi tuktuk zinapiga kelele wakati zinatembea karibu na mahoteli, na unakuta kuna vyumba ambavyo viko karibu na barabara na vyumba hivyo vina gharama kubwa kwa sababu ndio vyumba vizuri. Lakini kuja kwa hii tuktuk ambayo haina makelele inamaanisha sasa wawekezaji wa tuktuk wataweza kutembea na kupeleka watalii hata ndani ya mahoteli bila kusumbua wale wengine kwa sababu haipigi kelele.